Na kama ulivyodokezwa hivi punde, mimi naitwa Grace Kingalame. Tuanzie kule mkoani Mbeya. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua meli mbili kubwa za mizigo ambazo zimetengenezwa na serikali kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 11.7 zitakazoimarisha usafiri na usafirishaji ndani ya ziwa Nyasa. Meli hizo zimekamilika na meli nyingine ya abiria iko katika hatua ya mwisho kukamilika, na kwamba zitakapokamilika zitatumia zaidi ya shilingi bilioni 27.8. Mwandishi wetu Hosea Cheo na taarifa kamili.
Ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mkoani Mbeya imeanzia wilayani Kyela. Amezungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya hiyo na kuwaonya madiwani wa halmashauri hiyo na kuwapa siku 2 kumaliza migogoro na tofauti zao.
Kwenye hili ninazo taarifa, baraza la madiwani mmegawanyika, hamfanyi kazi, mnagombana kila siku. Nataka niwaambie, hatutawavumilia mkiendelea hivyo. Na leo natamka mwisho wa hili. Kama mna tofauti zenu baada ya kauli hii, mimi nikitoka jioni kesho, nyie mkutane Jumatatu, kesho Jumapili, Jumatatu mkutane, mmalize matatizo yenu. Nataka halmashauri iende, watumishi wafanye kazi yao vizuri, msiwakwaze. Na mkiendeleza migongano, maana yake ni kwamba wananchi wa wilaya hii hawatapata haki yao, na sisi hatutavumilia wananchi wa wilaya hii kutopata haki ati kwa sababu madiwani mnagombana. Tuna mamlaka ya kuvunja baraza lenyewe.
Baada ya kutoa maelekezo kwa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kyela, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua meli mbili kubwa za mizigo ambazo zimetengenezwa na mkandarasi mzalendo Songoro Marine.
Kyela oye!
Napenda nitumie nafasi hii kumpongeza sana Bwana Songoro kwa ubunifu wake na kwa uwezo wake wa uwezo wa kutengeneza chombo kikubwa kama hiki. Tena hapa tunazo meli mbili, bado nyingine ya tatu anaendelea kuitengeneza. Jambo hili kwenye historia yetu sisi tumezoea vitu vya namna hiyo wanakuja navyo wazungu. Uongo kweli? Leo hii tunatumia meli aliyotengeneza Tanzania.
Kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA, Karim Mataka, ameeleza manufaa ya meli hizi ndani ya ziwa Nyasa.
Kwanza, kutatua matatizo ya muda mrefu ya usafiri wa majini katika ziwa Nyasa, kutoa fursa za ajira na kuinua pato la wananchi wanaozunguka ziwa Nyasa.
Tayari zimeanza kupata wateja mapema kabisa. Ameshakuja hapa balozi wa Malawi.
Kwa kweli katika utengenezaji wa hizi meli mimi nimefurahi sana kama Mtanzania. Kwa sababu gani? Yaani kwanza wameturahisishia usafirishaji.
Tunaipongeza serikali, tunapongeza mamlaka ya bandari kutusogezea huduma nyingine ambayo na sisi pia tulikuwa tunahitaji.
Kukamilika kwa meli hizi mbili za mizigo ambazo zitahudumia mikoa mitatu ya Mbeya, Ruvuma na Njombe kunafungua fursa ya uchumi baina ya wananchi wa mikoa hii mitatu na nchi jirani za Malawi na Msumbiji. Zaidi ya shilingi bilioni 27 zinakwenda kukamilisha miundombinu ya meli hizi mbili, lakini tatu ya tatu itakamilika hivi punde. Kutoka katika bandari hii ya Itungi wilayani Kyela, mimi ni Hosea Cheyo wa TBC.